Sasa tumempata kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, Kamanda Salum Hamdun ambaye amethibitisha taarifa hiyo na ameeleza kwamba mpaka sasa wana taarifa ya vifo vya watu 20 ambao wamefariki dunia na wengine 16 wamejeruhiwa, huku hali zao zikielezwa kuwa ni mahututi baada ya kumwagwa mafuta yenye upako iliyopelekea watu kukanyagana katika mkutano wa Injili ulioandaliwa na Mtume Boniface Mwamposa Majengo, Moshi, mkoani Kilimanjaro. Kwa sasa moja kwa moja tumsikie kamanda wa polisi akielezea kuhusiana na tukio hilo.
Ni kweli tukio hilo limetokea jana.
Ndio.
Watu kulikuwa na mkutano wa Injili pale viwanja vya Majengo, na baada ya mkutano ule kulimwagwa mafuta ambayo yanadaiwa kwamba yana upako, kwa kukawa na crisis ya watu kugombania kukanyaga yale mafuta, na matokeo yake imesababisha madhara hayo kwa waumini, ambapo kuna vifo 20 na majeruhi 16.
Ndio. Na hali za majeruhi zikoje, kamanda?
Wanaendelea vizuri except wawili hali zao inaonekana bado ni mahututi kidogo. Madaktari wanaendelea na taaluma yao kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yao.
Na pengine muhusika ambaye alikuwa anahubiri katika mkutano huo ni nani hasa?
Na hapo palikuwa na mchungaji wa kanisa la hiyo wanaita Gravery Assemblies of God wa hapa Moshi, ndiye aliyeomba kibali cha kufanya huo mkutano wa Injili.
Eh, imekaa vizuri.
Anaitwa Somebody Elia Mwampamba. Lakini Elia Mwampamba alimwalika mchungaji mwingine kutokea Dar es Salaam ambaye anaitwa Mtume Boniface Mwamposa.
Naam. Kuna mtu ambaye amekamatwa kutokana na tukio hilo?
Na of course mpaka sasa tunawashikilia watu 7 kwa mahojiano. Wakati huo huo tunamtafuta huyu Mtume Boniface Mwamposa ili naye tumpate tuweze kumhoji tujue nini hasa kili transpire.
Baada ya tukio, ina maana kwamba aliondoka ama nini hasa kilichoendelea?
Baada ya tukio, surprisingly enough, aliondoka. Badala ya kuwa na sympathy na waumini wake, yeye aliondoka na tunaendelea kumtafuta. Kwa busara ya kawaida tu nadhani ingemtuma kuwepo ili kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama nini hasa kilitokea.
Ndio. Na miili ya watu hao waliofariki dunia hivi sasa imehifadhiwa wapi, kamanda?
Hospitali ya mkoa Mawenzi.
Na utaratibu ukoje wa ndugu kutambua ndugu zao?
Hizo taratibu zinaratibiwa na mamlaka husika kwa maana ya hospitali, lakini sisi tuko pale kwa ajili ya kuasisti na taratibu nyingine za kiuchunguzi.
Tukio hilo limezua hali ya simanzi kwa wakazi wa hapo Moshi. Pengine wito wako hasa, kamanda, ni upi kwao?
Na of course hili likufa watu 20 at a time. Kwa kweli ni simanzi kwa mkoa, na sio mkoa tu, ni kwa taifa zima. Ni kuwa makini na kuchukua tahadhari pale ambapo kunakuwa na hiyo misongamano, kwa sababu pamoja na swala zima la imani, lakini kukanyagana kwa sababu ya kuwahi kukanyaga mafuta ili upate upako inaonyesha ubinafsi. Tusiwe wabinafsi na tuwe na imani ya kweli.
Kamanda Salum Hamdun, nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Poleni sana kwa tukio hilo na tutaendelea kuwasiliana zaidi kwa taarifa kuhusiana na tukio hili. Asante.
Asante, nashukuru.
Ni sauti ya kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, Kamanda Salum Hamdun, akituthibitishia taarifa ambazo tangu jana usiku zilikuwepo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vifo vya watu 20 ambao pamoja na majeruhi 16, huku pia hali zao tukielezwa kwamba si nzuri baada ya kumwagwa mafuta yenye upako iliyopelekea watu kukanyagana katika mkutano wa Injili ambao ulikuwa umeandaliwa na wachungaji pale mkoani Kilimanjaro pamoja na Mtume Boniface Mwamposa Majengo, Moshi mkoani Kilimanjaro, huku pia kamanda akieleza mpaka sasa wanawashikilia watu 7 kwa mahojiano, huku pia wakiendelea kumtafuta Mtume Boniface Mwamposa, ambapo baada ya tukio hilo kamanda ameeleza kwamba aliondoka. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, amin. Na pole kwa majeruhi, pole sana kwa wakazi wa Moshi huko Kilimanjaro kutokana na tukio hilo. Ama kwa hakika ni msiba mkubwa kweli kweli. Msikilizaji, tutaendelea pamoja na mtazamaji, tutaendelea kufuatilia zaidi tukio hili na tutakufahamisha kadri tutakavyokuwa tunapata taarifa kutoka pale Kilimanjaro kuhusiana na tukio hili. Baada ya kufanya jitihada kwa muda mrefu, hatimaye sasa umemsikia kamanda wa polisi amezungumzia kuhusiana na tukio hilo. Endelea kusikiliza Radio 1 Capital Radio pamoja na kutazama ITV.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde.
Yes. Nimetokea Mererani kuja kwenye kongamano. Nimefika jana asubuhi, tumekaa kwenye kongamano saa ile saa 12, kuna kukanyaga mafuta pale nje ya geti saa 1 usiku, tunatoka nje. Sasa kulikuwa kuna msongamano wa watu, hamna utaratibu. Hata wale maskari tena walikuwa wakijitahidi kutengeneza watu, hamna tena. Yaani kila mmoja anaenda anavyojua. Sasa watu walianguka chini, wanakanyagwa, unalaliwa, hamna pumzi, upati pumzi. Mpaka sasa mimi nimekanyagwa, sasa nikawa sasa namuomba Mungu anisaidie. Na nilikuwa nakataa roho ya mauti, nasema Mungu nisaidie, kama kweli nilikuja kukuomba wewe, naomba uso wako kutane na mimi. Mimi nakataa roho ya mauti. Baada ya hapo simu nikaa nimeweka mdomoni, sasa nimeshikilia na meno, maana mkono wangu huku na huku nimelaliwa kote, ni kichwa tu kimebaki. Kuna saa nimkosa pumzi kabisa, lakini watu wa mbele wakawa wanavutavuta watu, nikapata unafuu sasa ya kupumua. Nasema Mungu nisaidie nitoke hapa. Lakini huku kuanzia kiunoni kuja mguuni umekufa ganzi dada, unavuta mwingine anakupiga, mwingine anakukwaruza macho, mpaka nimeng'atwa kwenye paja. Basi ndo ajali kama hiyo ilitokea katika jana.
Unawaambiaje ndugu zako?
Sasa hivi naendelea tu vizuri, nashukuru Mungu. Naendelea vizuri, japo tu ni paja langu kwa upande wa kulia ndo bado kuna nasikia ganzi sana, na mkono wangu kidole changu cha gumba cha mkono wa kulia. Naendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Naitwa Mary Paulo. Ilikuwa ni wakati wa kwenda kukanyaga mafuta na walikuwa wamemwaga pale maeneo ya getini. Sasa ukikanyaga mafuta unatoka unaelekeza kwenye ndani. Sasa katika ule msongamano watu walikuwa ni wengi sana, alafu utaratibu walinzi hawakuwa na utaratibu mzuri, wakawa wao walikuwa wamekaa mbele kule wakielekeza watu kunani kukanyaga mafuta na kupita, lakini huku katikati hakukuwa na walinzi wowote, ndio maana yalitokea hayo yote. Walikuwa wamekaa kule mbele, walivyoona watu wamezidi, wakawa wanarudisha watu nyuma. Sasa wale wanaorudishwa nyuma, kuna wengine wanaokuja wanaenda mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu wale wa nyuma kuendelea kurudi nyuma, ndio maana yalitokea hayo. Wengine waliishiwa nguvu, kuishiwa pumzi, wakawa wameanguka. Na katika kuanguka hakukuwa na mtu mmoja, yaani tulianguka wengi sana. Hata mimi nilikuwa katikati.
Na diagnosis mbalimbali, wengine ni michubuko, wengine ni cut wounds ambazo tulizishona, wengine pia ni shock kutokana na hiyo situation iliyotokea, na wengine hali ya kukosa hewa. Jana tulipokea miili takribani 20, marehemu 20. Katika hao 20, 14 ni wanawake, mmoja ni mwanaume na watano ni watoto. Katika hao watoto mvulana ni mmoja na waliobaki ni wasichana. Tulihifadhi katika mochwari yetu ya Mawenzi. Bahati nzuri kuna ndugu wawili walikuja kutambua miili yao. Ni mtoto mmoja alikuwa anaitwa Sandra ambaye mzazi wake alikuja na kumtambua na pia kuomba kupeleka kwenye hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuhifadhi. Kulikuwa na marehemu mwingine ambaye anaishi Boma. Kuna askari ambaye ni ndugu yake pia alikuja kumtambua majira ya saa 6 za usiku, na pia tuliandikishana, wakachukua mwili kwenda kuhifadhi katika hospitali ya wilaya ya Hai. Mpaka sasa hivi tuna miili 18 ambayo haijachukuliwa. Baadhi imekuja kutambuliwa, lakini mingine bado haijatambuliwa. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa Kilimanjaro kwa ujumla kuja kutambua. Mochwari yetu iko wazi kuanzia saa 1 za asubuhi kwa ajili ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wetu kuja kutambua hiyo miili kama ni ndugu zao na taratibu mbalimbali za mazishi iweze kuendelea. Otherwise katika referral, katika majeruhi 12 kuna mmoja ambaye alikuwa ni wa 13 tulimpeleka KCMC kutokana na hali yake kutokuwa nzuri na kuhitaji ICU. Kwa hiyo tulimpeleka, tulimpa rufaa. Wale 13 waliingia wodi mbalimbali, wodi namba 7, wodi namba 3 na wengine wodi ya watoto. Maendeleo hali zao ni za kuridhisha. Kwa hiyo hicho ndio naweza kusema. Tulikuwa tangu saa 2 za usiku hapa mpaka tunamaliza tukio mida ya saa 8. Tunashukuru viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro. Tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwepo hapa na alikaa kwa muda mrefu kuangalia kinachoendelea pale mochwari. Mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Moshi Mheshimiwa Warioba alikuwepo.